Mkoa wanapokea maagizo na maelekezo kutoka ngazi ya taifa, na kata wanapokea maagizo na maelekezo kutoka ngazi ya wilaya, na matawi wanapokea maelekezo na maagizo kutoka ngazi ya kata. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake atawajibika kwa muda ule unaostahili kupitia kwenye hizo barua ambazo tumezishusha ngazi ya kata. Tunajua utendaji kazi wa ngazi ya matawi bado haujawa vizuri, lakini kadri tunavyokaa na kufanya vikao vya namna hii vinatujenga na kutuletea mshikamano wa kujua majukumu yetu kwa tafsiri ya kanuni pamoja na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya hii ya wazazi ni jumuiya inayoendeshwa kwa mujibu wa utaratibu, lakini kwa kufuata miongozo ya Chama cha Mapinduzi, ikiwepo katiba ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya wazazi wilaya nikiwepo hapa, ina maana tayari mimi ndio mwenyekiti wa kikao hiki. Kwa hiyo natakiwa niendelee kuendesha kikao hiki kwa mujibu wa utaratibu, na pia tupate yale yote maelekezo na maagizo yanayotoka ngazi ya mkoa na ngazi za wilaya. CCM oye!
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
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 Samia Kinana Chongolo Kinana Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Ajenga nchi. Ajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. CCM kila niendapo naikuta.
Naifurahia CCM kila niendapo naikuta.
Naifurahia CCM kila niendapo naikuta.
Msongola naikuta. Naikuta Zengezewa naikuta. Naikuta Kitongoni napo naikuta. Naikuta. Naifurahia CCM kila niendapo naikuta.
Naifurahia CCM kila niendapo naikuta.
Namfurahia mwenezi kila niendapo namkuta.
Naifurahia mwenezi kila niendapo namkuta.
Msongola
Naikuta.
Segerea
Naikuta. Naikuta.
Ilala
Naikuta. Naikuta.
Nawafurahia wazazi kila niendapo nawakuta.
Wazazi kila niendapo nawakuta.
Nawafurahia wazazi kila niendapo nawakuta. Uchungu wa mwana. Naomba tukae sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi kata ya Zingiziwa, ndugu wajumbe wa kamati za utendaji, Mheshimiwa mwenezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, leo ni siku ya pekee kwa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala kufanya kongamano la kiutendaji la Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala. Nitumie fursa hii kipekee nikushukuru wewe katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Makofi tafadhali. Hii ni sehemu yako ya pili ndani ya wilaya ya Ilala. Kila ukija ni jumuiya ya wazazi, kila ukija ni jumuiya ya wazazi. CCM.
Oye. Awali ulikuja kufanya kongamano kama hili, kukaa na kamati za utendaji za jumuiya ya wazazi ngazi ya kata. Sasa umekuja kukaa na kamati za utendaji za jumuiya ya wazazi ngazi ya matawi. Lengo ni kuleta taswira ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala, lakini kubwa ni kuhakikisha tunahamasisha jumuiya ya wazazi ambao ndio wamebeba makundi yote, wamebeba makundi ya akina mama, wamebeba makundi ya wazee, lakini wamebeba makundi ya vijana pamoja na chama kwa ujumla, kwa sababu jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama. Bila jumuiya ya wazazi chama hakiwezi kutembea, kwa sababu jumuiya ya wazazi ndio imebeba sehemu zote za watu, watu na makazi, watu kwa ujumla. Yenyewe hii jumuiya ya wazazi ndio inayopita kule. CCM oyee. Katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam, mtu bingwa kabisa, mtu makini ambaye halmashauri kuu ya CCM ya taifa imekuamini kupitia kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli karibu sana mkoa wa Dar es Salaam. Nasema karibu ikiwa na maana kwamba matawi haya yapo hapa, hayajawahi kukusikia, hayajawahi kukuona. Ndio maana tunakukaribisha, karibu sana mkoa wa Dar es Salaam, lakini karibu sana wilaya ya Ilala. Asante, karibu sana, utufungulie mkutano wetu.
Mafunzo ni sehemu ya wajibu wangu kama kiongozi wa mafunzo na kiitikadi katika mkoa wa Dar es Salaam. Huu ni mwendelezo wa mafunzo yaliyofunguliwa na Mheshimiwa Sophia Mjema alipoongea na halmashauri kuu ya mkoa katika ukumbi huu, na baadaye tukazunguka wilaya zote kwa wale ambao bahati nzuri tulikutana, lakini tumeanza kuenda katika ngazi za jumuiya kwenye kata. Leo Ilala walikuwa wa kwanza, jumuiya ya wazazi ilikuwa ya kwanza kupeleka mafunzo kwenye ngazi za kata, na leo Ilala wanakuwa wa kwanza kupeleka mafunzo kwenye ngazi za matawi. Mtiti, wewe ni bingwa, bingwa kabisa. Nilikusifu siku ile ofisini pale Ilala, narudia tena na leo, wewe ni bingwa. Anafanya kazi yake kwa kuipenda, na huu ndio uongozi. Uwezo wake sitamani kusema sana kwa sababu unaweza ukaharibu, sio? Lakini jua tu kwamba unaweza na unatimiza wajibu wako sawa sawa. Mimi binafsi nafurahia. Kama kuna wanaochukia usijali, wacha wachukie. Kama mwendo wa kuchukiana ndio huu, wewe endelea. Muite mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake, njoni tuelezeni wajibu wenu mliotimiza kwa miaka hii minne iliyopita, kwa sababu ni mtaa wenu, ni katika tawi lenu, mtajua alichoshindwa na alichoweza. Ina maana hatawadanganya, sio eh? Lakini la pili, mwambie mapungufu yake kama mnayajua, msisingizie mtu. Mwambieni bana, wewe wakati ambao unafurahi unafurahigi sana, bia unatia nyingine mfukoni, nyingine umeweka kichwani, huku umekamata bibi kubwa na hivyo. Kiongozi wa CCM hau hivyo. Kiongozi wa CCM ana kiasi. Kila mmoja ana faragha zake, sio jamani? Naongea na wazazi wangu hapa. Kila mmoja ana nini? Ana faragha zake. Kuwa na kiasi. Tunataka kiongozi mwenye kiasi. Sio umekunywa umejikojolea huko alafu ukiambia chama kimejikojolea jamani. Hutaji jina lako. Tumeelewana? Umebeba bia unatukana watu, chama kinatukana, sio wewe. Watu wa namna hii hapana. Wakajifunze nyumbani kwao. Na natarajia kabisa umoja, jumuiya ya wazazi mtakuwa wakali kabisa kusimamia maadili haya. Mtakuwa wakali. Wenye viti wa wazazi mnaoingia kwenye kamati za siasa, makatibu wa wazazi mnaoingia kwenye sekretarieti za matawi, kama kuna wajumbe wa kamati za siasa pia, nendeni mkasimamia adabu na maadili ya chama chetu, adabu na maadili ya kiongozi. Lazima mtu awe kiongozi sawa sawa.
Msipendelee mtu kwa sababu mnamjua, msipendelee mtu kwa sababu ni ndugu yenu, msipendelee mtu kwa sababu ana hela, msipendelee mtu kwa sababu kakaa siku nyingi, akae siku nyingi amekuwa ardhi. Tunataka mtu safi, hata kama amekaa siku 10, lakini mmeona huyu ni mtu safi, tunakwenda naye sawa sawa. Tumeelewana wazazi wangu? Lakini pia nyinyi wazazi anasema katibu wa mkoa huwa ana tabia kusema mna kesho, mna jana nyingi kuliko kesho, sio? Sisi vijana tuna kesho nyingi kuliko jana, sawa eh? Niwaombeni, kama kuna mahali mtaona kuna mtu safi lakini mnamuona ni muoga kuingia katika miringe za chama, mfuateni, kamshawishini, mwambieni aje atusaidie. Na mnajua tu kama mtu huyu anakubalika katika mtaa huu, mfuateni, wala msijali kwamba akija yeye mtapoteza nafasi zenu. Mimi niwahakikishieni wote mna imani, kila mmoja Mwenyezi Mungu kampangia lake. Samia aliwahi kuota kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini leo ndio rais wetu. Mwenyezi Mungu alilopanga litamfika yoyote kwa ambavyo yeye anataka kwa kadari yake, wala usimuonee mtu kijicho wala wivu. Anayeweza anaweza. Mfuate mtu mwambie, wewe kijana wewe, wewe mama wewe, wewe mzee wewe, njoo wewe unaweza kutuvusha mtaa huu, wewe ukiwepo, kwa sababu najua unaogopa, huna makundi CCM, huna nini mnaita mtandao CCM, lakini sisi tukasema tukitaenda na wewe wazazi unashinda. Niwahakikishieni tutapata viongozi wazuri sana ambao tumewachagua wenyewe. Kama tunajisifu tunajua kukimbia, lazima tujue anayetukimbiza naye anakimbiaje, au sio ndugu zangu? Mambo ya kusema tunayo. Kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais ni nyingi. Leo nitamshangaa mtu wa Dar es Salaam akishindwa kumzungumzia rais wetu, nitamshangaa. Naulizwa swali, mimi sijui bana mambo ya rais haya. Suala la bandari ni letu, sio la rais, ni letu. Yeyote atakaye kuuliza msimamo wako kuhusu bandari, msimamo wako ni msimamo wa serikali, ni msimamo wa chama chetu. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini waambieni leo Dar es Salaam imefunguka kila mahali, kila mahali huduma ya mwendokasi imekwenda. Leo unatoka unakwenda Mbagala, tofauti na zamani. Uongo kweli? Lakini hapa nini Magomeni, Mapipa mpaka Faya, tayari fedha za ujenzi wa flyover daraja la juu umeshatengwa. Mwendokasi umekwenda kila mahali, lakini tunatazama barabara za ndani za mitaa yetu kila mahali. Huduma za maji, nilikwenda jana juzi, nilikuwa na waziri kule Temeke. Kuna mradi mkubwa unafanyika pale kwenye kata ya Toangoma na Kilungule ambao utakuwa ni wa miezi 18, utaondoa shida yote ya maji katika maeneo hayo ya Mbagala. Kazi zinafanyika, mambo yamefanyika. Mkopo wa Uviko wote mnajua. Sasa safari hii wanafunzi wanaoingia kidato cha kwanza na hawa waliomaliza shule jana watakuta madarasa yanawasubiri na sio wao kusubiri madarasa. Hakuna second selection. Kazi nzuri na iliyotukuka ya rais wetu Mama Samia. Kwa nini tusimsifu? Kwa nini tusiseme? Mikopo ya wanafunzi, mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu ameongeza fedha nyingi zaidi ya wanafunzi 28,000 ambao wangekosa masomo kwa sababu ya mikopo, sasa wanasoma. Na tena kiwango cha boom kimetoka kutoka shilingi 8,500 sasa ni shilingi 10,000. Mtoto ana uhakika wa kusoma kwa ada, lakini ana uhakika na hela ya kujikimu. Kazi hii, kazi bora ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini kuna suala la umeme, nyie mnafahamu bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa pale kati ya Lindi na Pwani. Bwawa lile lina uwezo wa kuzalisha megawati za umeme 2050. Watu wengine hawafahamu, katibu. Sasa hivi umeme huu wa Magumashi tunaohangaika nao, tuna megawati 1900 tu nchi nzima ambazo zimeingizwa kwenye gridi ya taifa. Sawa, 1000 na ngapi? Na 900. Tukiongeza zile 2050 ambazo bwawa la Mwalimu Nyerere pekee litatoa, maana yake tuna ngapi? Tuna 4050. Sawa eh? Vyanzo vidogo vidogo ambavyo vinaendelea kukarabatiwa vitaongeza megawatt 1000. Maana yake ni nini? Tunakwenda kuwa na megawatt 5000 za umeme katika gridi ya taifa. Suala la mgao wa umeme tunasahau.
Kazi nzuri iliyoasisiwa na Mheshimiwa Magufuli, ameendeleza Samia, miradi yote ya kimkakati inakamilika, hakuna kilichosimama, kazi inaendelea. Kwa nini tusijivunie rais huyu? Kwa nini tusijivunie rais huyu aliyechukua nchi katikati na bado ameiweka sawa sawa? Tunaenda na tunapeta kwa ungo mpana. Mimi niwahakikisheni 2025 simuoni hata mpinzani anayegombea. Wabishi watagombea, watakaruzuku, lakini kiukweli hata wao wanajua kwamba kuna mwanamke wa shoka ambaye kwanza amewafanya wamekuwa huru. Watagombea tu ili kutimiza nini? Ada, lakini wanajua kabisa kwamba hawana uwezo wa kushindana na mwanamke huyu wa Tanzanite. Hawana huo uwezo. Sasa sisi wana CCM tunashindwaje kujivunia kazi nzuri anayofanya mama huyu? Kuna jambo moja tunafanya, mtaliona Dar es Salaam hapa, linalohusiana na swala la afya. Kuacha kwamba mnajengewa hospitali za wilaya. Sababu tulizoea Amana, tukazoea Temeke, tulikuwa tuna Mwananyamala, sio sijui na nini kule. Sasa hospitali za wilaya zinajengwa, tumeelewana, na zinaboreshwa, vituo vya afya vinaboreshwa mpaka tulikubaliana. Sasa kuhangaika kujenga zahanati ni kupoteza muda. Zahanati inahudumia mtu kuanzia saa 2 mpaka saa 10, ina daktari mmoja na muuguzi mmoja, haitoshi, sio eh? Tuongezeni vituo vya afya ambapo angalau watu watalazwa, wanaweza kujifungua. Maboresho katika vituo vya afya na hospitali za wilaya wote mnayaona. Lakini kuna mpango unakuja wa usafiri kwa wagonjwa, usafiri wa bure. Tuko kwenye hatua za mwisho za maongezi na mwekezaji mmoja. Siku mtakapoona mitaani kuna zurura ambulances za picha ya Rais Samia na bendera ya CCM, simameni mkisema CCM oye. Watabebwa watu bure, watapata matibabu ndani ya ambulance bure mpaka atakapofikishwa hospitali, matibabu ya fedha ataanzia huko. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni kwa utulivu wenu, niwashukuruni kwa usikivu wenu, lakini pia niwashukuruni kwa mahudhurio yenu. Taenda kumwambia Mheshimiwa Katibu, wazazi wa Ilala ngoma imekubali. Hii ngoma imekaa sawa, hii imetulia, na kiukweli niwaambieni hii, kwenye uchaguzi tukiwa tuna moyo na ari hii, Mheshimiwa Katibu, hii imeenda, hii imeenda. Niwatakie masomo mema. Tutakutana katika maeneo yenu tukiendelea ujenzi wa chama chetu. Narudia, mimi ni mtumishi wenu. Kuvaa shati, kuchekacheka hapa ni kwa sababu nalipwa. Tumieni mshahara wangu vizuri. Nendeni ndugu zangu. Niwaambieni, siri kubwa ya uongozi ni kuwa marafiki. Mkiwa marafiki mtakuwa viongozi wazuri, kwa sababu mtasitiriana. Sio mwenzako kasinzia pale, kajichokea, umempiga picha, afu unatuma kwenye group. Ah, sasa mambo gani haya? Msipigane shoti. Baada ya kusema hayo, niseme tu semina yenu imefunguliwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Manina mwenezi, oya, tusimame. Tuna imani na Mwenyezi, oya, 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 kweli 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 Mwenyezi, kweli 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 Mwenyezi. Uchungu wa mwana tukae, uchungu wa mwana, malezi bora kwa mtoto. Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, kipekee ni kushukuru wewe kwa hotuba yako nzuri, lakini kwa yale yote ambayo umeyazungumza, sisi kama jumuiya tunayachukua, tunaenda kuyafanyia kazi kwenye ngazi ya matawi pamoja na ngazi ya kata. Katibu wa Siasa na Uenezi wa Mkoa wa Dar es Salaam, sisi makatibu kamati za utendaji ndio wenye viti wa kamati hizo. CCM oyee! Hiyo sio tunatunga, bali ni kanuni inatuelekeza kwamba kikao cha kamati ya utendaji ya jumuiya ya wazazi, mwenyekiti wake anakuwa ndio katibu wa jumuiya hiyo. CCM oyee! Atashirikiana kwa karibu na katibu wa elimu, malezi na mazingira ambaye atakuwa ni sehemu ya katibu katika kikao hicho.
Muwaheshimu makatibu wa kata. Makatibu wa kata, naomba tusimame kwa pamoja. Tusimame kwa pamoja. CCM oye! Hao ndio viongozi wangu wa ngazi ya kata. Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi, karibu, kaeni. Lakini pia makatibu wa kata, naomba tuwaheshimu makatibu wa matawi. Makatibu wa tawi na nyinyi naomba tusimame. CCM oye! Haya, naomba tukae. Hao ndio makatibu wa matawi wa jumuiya ya wazazi. Lengo ni nini? Lengo ni kuitengeneza hii jumuiya vizuri. Kila mwenye nafasi yake amheshimu mtu wa nafasi nyingine. Tutumie lugha nzuri kuwawajibisha, yani kuwajibishana, kuleta taswira ya mvuto kwenye jumuiya ya wazazi ili watu wafanye kazi kwa utaratibu. Na hawa makatibu ndio wanaoitisha vikao kwa mujibu wa kanuni. Kikao akiitishwi na mwenyekiti. Mwenyekiti atashauriana na katibu wake. CCM oye! Mimi kikao hiki nimekiita, baada ya kukiita nikamweleza mwenyekiti. Mwenyekiti na kikao cha jumuiya ya wazazi kinachohusiana na masuala ya kiutendaji na kifanya tarehe fulani, naomba nikupe taarifa. Akasema, katibu, endelea, chapa kazi, nimebariki kikao hicho kufanyika, lakini ajenda zangu naomba uzichukue uzipeleke kwenye kikao husika. CCM oye! Cha msingi hakuna kumkimbia mwenyekiti. Mwenyekiti hakimbiwi. Tayari wewe ni kiongozi na mwenyekiti ni kiongozi. Tushirikiane, mwenyekiti apate wajibu wake wa kuitisha vikao kwa kukutumia wewe. CCM oye! Lakini mwenyekiti hana uwezo wa kusema kwamba tunaomba wajumbe wote mje kukaa kikao cha pamoja. Anayeitisha kikao kwa mujibu wa kanuni na katiba ya chama ni katibu wa jumuiya au katibu wa jumuiya yoyote au katibu wa chama katika maeneo hayo. Kapewa kabisa eneo hilo. CCM oye! Na hawezi kumkatalia mwenyekiti ushauri wake. Watashauriana mpaka pale inapofikia wameshauriana. Aidha wamesigana, basi katika kusigana katibu wa Chama cha Mapinduzi ambao ni mlezi wetu yupo, tunatakiwa tupate suluhu katika maeneo yale. CCM oye! Lakini kwenye matawi, kamati za utekelezaji, katibu wa chama ni mjumbe. Hakikisheni katibu wa chama anaingia kwenye vikao vyenu. Hakikisheni katibu wa chama anaingia kwa mujibu wa utaratibu kwenye vikao vyenu. Nawaomba sana matawi kwa ujumla, mnapopata maelekezo kutoka kwa makatibu wa kata, pokeeni maelekezo kwa kuyakumbatia, kwa kuyaheshimu, wala sio kuhoji tena. Maelekezo yale yanatoka ngazi ya kata yanakwenda ngazi ya tawi. Naomba tuwape pia ushirikiano. Kikao hiki tumeitisha mahususi kwa ajili ya kupeana elimu darasa la namna hiyo. Zipo baadhi ya kata zinaonekana makatibu wa matawi pamoja na kamati za utendaji za matawi zinakuwa hazina uelewa juu ya masuala ya wao ni kina nani na watu wa kata ni kina nani, lakini kila mmoja anamsimamia mwenzake. Naomba sana tuheshimu vikao vya namna hiyo. CCM oye! Chama Mapinduzi Tanzania, Mwenyezi anasema mwenyekiti.